Sikuomba, sikufunga, sikunyamaza na hata sikulia. Sehemu ngumu tunapo sogea madhabahuni ni kusubiri. Daudi alisubiri miaka mingi kuwa mfalme wa Israeli. Abraham alisubiri miaka mingi kupata mtoto Isaka. Subra, kusubiri, kusubiri. Kwa nini maombi mara kadhaa au mara nyingi yanachelewa? Ziko sababu kadhaa na nitaenda kwa haraka. Moja ya sababu kwa nini maombi yanachelewa, Mungu anaona picha kamili wakati sisi tunaona sasa. Mungu si muhenga. Mtoto akililia wembe mpe. Yeye si muhenga. Mtoto akililia wembe atamsubiri mpaka awe mtu mzima ajue kuushika wembe. Huo ndio upendo wa Mungu. Haleluya. Wengine hatujui uzito wa mambo tunayoyaomba. Light tungalijua uzito wa yale tuyaombayo, tungemwambia Mungu asubiri, kwa sababu mawazo ya Mungu si mawazo yetu, wala njia zetu si njia zake, asema Bwana katika Isaya 55 fungu la 8. Lakini pia kwa nini Mungu mara nyingine anasubirisha majibu ya maombi yetu? Wakati fulani anatutayarisha kupokea majibu. Kuna majibu ukijibiwa sasa utakimbia. Kuna majibu ukijibiwa sasa hutakuja ibada. Kuna majibu ukijibiwa sasa utatukana kila mtu. Bwana anakutengeneza ufae. Majibu ya maombi ya Mungu ni mchakato. Yusufu anaomba na katika ndoto zake anaomba kuwa mkubwa, lakini Mungu anampitisha katika mchakato. Anaona mwezi na nyota na jua na mwezi na nyota zinamuinamia, anaona miganda inamuinamia, lakini ili afike hapa katika kuinamiwa anapitishwa katika mchakato, kutokea kwenye shimo anapelekwa kwa Potifa, anapelekwa gerezani, hatimaye anakuwa mkubwa katika nchi ya Misri. Na ndipo ndugu zake anapokuja huyu Yusufu mtulivu, amekuwa mnyenyekevu, anafaa kuitawala Misri. Mchakato, mchakato. Mungu anaposubirisha maombi yako usiondoke. Maombi yanaposubirishwa ni sawasawa na umeweka kadi yako kwenye mashine ya kutolea fedha, ATM, na pale inakuambia muamala wako unashughulikiwa. Ni mjinga tu atakayeondoka aache kadi yake ndani na hajapata pesa, lakini yeyote atabaki pale pale mpaka muamala usome. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Maombi, usiondoke kabla hujajibiwa. Maombi ni sawa na kutoa fedha kwenye kibanda cha M-Pesa. Na huyu wakala unapotoa anakuambia message moja kukubali, mbili kukataa. Na unapokubali, na ulikuwa na shilingi 5,000 peke yake na ndiyo imesalia ili kupeleke nyumbani, na huyu wakala anakuambia sijapata message. Je, na huku kwako imetoka, je, utaondoka kwenye kibanda cha M-Pesa? La, huwezi kuondoka. Na kila saa utamuuliza, je, umepata message? Atakwambia bado. Huko kwako imetoka? Naam, imetoka. Vivyo hivyo ndivyo ilivyo katika maombi. Subiri ahadi za Bwana. Wanachuo, karibuni kwa ajili ya maombi. Subiri ahadi za Bwana. Wanachuo, hima, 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 hima. Wanachuo, we mwenyewe unajua ni mwanachuo. Na mwingoje.
Ingoje, ingoje, ingoje ahadi ya Mungu huku ukingomba. Ingoje, ingoje, ingoje ahadi ya Mungu wako.
Njoni huku, njoni, njoni.
Ingoje,
Bwana asifiwe. Rafiki zangu wanachuo, Bwana wabariki sana. Mnawakilisha maelfu na maelfu ya wanachuo walioko kule kwenye vituo. Ninawabariki jamani, ninawabariki. Kwanza someni kwa bidii, someni kwa bidii, someni kwa maarifa. Si nyakati zote zitakuwa sawia, nyakati nyingine zitakuwa ngumu, lakini ngojeni ahadi ya Bwana. Ada zinaweza kusumbua, changamoto za ada, lakini Bwana ni mwaminifu. Wakati fulani stress za nyumbani zitakufanya masomo yasiende vizuri, lakini yuko Mungu ambaye anatuliza dhoruba. Yuko Bwana anatuliza dhoruba. Unaweza ukawa unasoma na huna wazazi na unajiuliza ya kwamba itakuwaje. Yuko Mungu ambaye anasema yeye ni baba wa yatima na ni mume wa wajane. Atawashika kwa mkono wake wa kuume. Usitikisike, songa mbele. Ushauri ambao ungetolewa na Pastor Bihene, kama hujaolewa, kama hujaoa na uko chuoni, mawazo yako yaweke kwenye kitabu. Usiamshe ligi nyingine ambazo hutaziweza. Soma umalize, maisha utayakuta. Ma stress ya mahusiano yapo tu, yenyewe huyatafuti, yako tu, ukitoka chuoni yapo. Soma kwa bidii na Bwana yuko upande wenu. Baba yetu na Mungu wetu, tunaporejea madhabahuni, wengine wetu tumeomba maombi kwa muda mrefu, muda mrefu, na wengine tumetangatanga kutoka madhabahu moja hadi nyingine, kutoka kanisa moja hadi nyingine, kutoka kwa mchungaji mmoja hadi mwingine, kutoka kwa nabii mmoja hadi nabii mwingine. Mara nyingine tumekulazimisha badala ya kusema mapenzi yako yatimizwe. Kumbe wewe una mpango bora zaidi kuliko sisi. Bwana, tusaidie kuelewa mapenzi yako. Hata pale utakaposema subiri Singo, subiri. Hata pale utakaposema Jonas, subiri. Baba, tufundishe kuelewa sauti yako ya kusubiri. Kusubiri hakujawahi kuwa rahisi Bwana. Kunahitaji utulivu wa mawazo, kunahitaji utulivu wa moyo. Tusaidie katika madhabahu hii leo, tusaidie kusubiri majibu ya maombi yetu. Tusaidie tuwe watulivu, tusaidie tujenge tabia itakayoruhusu majibu yachukue nafasi. Bwana, yuko mtu amesubiri mtoto muda mrefu, Bwana mpatie mtoto. Yuko mtu amesubiri kazi muda mrefu, mpatie kazi. Kuna mtu amesubiri jambo fulani kwa muda mrefu. Kuna mtu amesubiri haki yake mahakamani kwa muda mrefu. Kuna mtu amesubiri jambo fulani zito kwa muda mrefu. Bwana, yeyote anayejifungamanisha na madhabahu hii ya Tumaini Lenye Baraka, Bwana ninakusihi, sikia maombi yake ya kusubiri muda mrefu. Neema yako na baraka zako zinatuongoza kuwaombea wagonjwa. Bwana, ukawaponye wagonjwa wako. Wale wako wodini hata wanasikiliza kwa redio, wengine wanasikiliza kwa TV, wengine wako nyumbani wanaugua kweli kweli. Baba wa mbinguni, yeyote anayejifungamanisha na maombi haya kwa imani, Bwana ukapate kusikia, Bwana ukapate kutenda. Na akiwapo yeyote mwenye shida yeyote anayesema Bwana tunakuomba leo ukatutembelee, Baba ninakuomba watembelee watoto wako. Bwana ukatutembelee. Pita kwenye nyumba zetu, pita kwenye hospitali, pita kila mahali, pita kwenye vituo, pita kila Bwana, tembelea, tutembelee Bwana, na ukipita hatutabaki kama tulivyo. Neema yako iwe nasi, baraka zako zituongoze. Sema nasi leo zaidi ya jana, katika jina la Kristo Yesu. Amen, amen, amen. Mungu na akubariki. Usiondoke na kubanduka kwenye runinga yako, kwenye simu yako, kwenye redio yako. Mchungaji Baraka Sadok Butoke anakujia na tumaini lenye baraka.